Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba nizungumze jambo la muhimu sana ambalo litakufaa sana wewe Muislamu. Najua Waislamu mmekuwa mnajisikia raha sana mnapoona watu wengi wakisilimu wakiwa Waislamu, na mnasema watu wanaosilimu ni wengi kuliko wale wanaoritadi. Yaani watu ambao wanauacha Uislamu na kumfuata Yesu Kristo ni wachache sana kuliko wale ambao wanaufuata Uislamu. Na mnaona jambo ni jambo zuri na la kufurahia sana. Tena mnaitumia Qur'ani ambayo ni sura ya 110 kuonyesha kwamba Uislamu unaingiwa na watu wengi sana. Naomba niisome hii ambayo mnaitumia sana. Inasema hivi: idha jaa nasrullahi wal fathu. Inasema Kiswahili chake, itakapo kuja nusura ya Mwenyezi Mungu na ushindi, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi. Fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfiruhu, zitakase sifa za Mola wako mlezi na umuombe msamaha. Innahu kana tawwaba, hakika yeye ndiye anapokea toba. Yani anaambiwa Muhammad hapa, utakapoona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi, anaambiwa Mola wake kwamba kuna sifa za Mola wake azitakase na amuombe Mola wake msamaha. Sa msamaha wa nini? Yaani watu kusilimu, anaambiwa Muhammad aombe msamaha. Msamaha wa nini? Ikiwa kusilimu ni jambo zuri na ni jambo la, kwa nini aombe msamaha? Lakini Waislamu, kitu ambacho hamkielewi ni kwamba kabla Uislamu kuja, kumbuka Uislamu umekuja, somo ulikuwepo, umekuja Uislamu kwa lengo la kuja kushindana. Nikisoma Qur'ani sura ya 9 nasema hivi, naomba nisome hii aya, sura ya 9 Qur'ani, aya ile ya 31 au 33, kwani iangalia hapa. Sura ya 9 inaitwa At-Tauba, sura ya kutubu, ni aya ya 33 sio ya 31. Naomba nisome hii aya alafu tanielewa nini namaanisha kuhusu Uislamu kuwa ni njia ya upotevuni, yani njia pana. Nasema hivi: huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karhal mushrikun. Yeye ndiye aliyemtuma mtume.